Kwa majina naitwa Dr. Abubakar, ni professional doctor ambao natibu hospitali, lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Leo tunazungumzia tatizo la PID. Tutaongea kwa kipande, alafu kutakuwa na mwendelezo wake. Tumeamua tugawanye hivi kwa vipande ili iwe rahisi kuweza kufuatilia vipindi hivi. Na tunazungumzia tatizo la PID ambayo kitaalamu linaitwa pelvic inflammatory disease. Yani pelvic inflammatory disease ndio PID. Huu ni katika ugonjwa ambao unawapata wanawake. Huu ni ugonjwa wa wanawake ambao tunasema PID ni kwamba kunakuwa na maambukizo ya bakteria au pamoja na fungus ambayo yanatokea kwenye viungo vya uzazi. Manake kuanzia nje kwenye kiungo cha uzazi chenyewe kwenda pale ndani kwenye shingo ya kizazi, kupanda pale juu kwenye mji wa mimba, kwenye mirija ya uzazi yani fallopian tubes, mpaka kwenye viwanda vya mayai. Kwa maambukizi yote ya bakteria au pamoja na fungus ambayo yanakuwa yanavuka kuanzia kwenye shingo ya kizazi kupanda juu kwenye mji wa mimba, kwenye mirija ambayo fallopian tubes mpaka kwenye viwanda vya mayai, hiyo sasa ndio inaitwa PID. Naam, yani pelvic inflammatory disease. Naam, na sababu kubwa ya tatizo hili ni vimelea vya magonjwa. Inaweza ikawa bakteria au pamoja na fungus. Kina bakteria kama kina gonokoko, kina Chlamydia trachomatis, kina Neisseria, lakini vile vile kina Candida. Hizo zote ni katika vimelea ambavyo miongoni mwa fungus, vile vile miongoni mwa bakteria kina Staphylococcus aureus, Streptococcus, hao wote ni katika vimelea. Sasa vimelea hivyo vya magonjwa, aidha aina ya bakteria au fungus, wanapitaje kwenye viungo vya uzazi mpaka kuweza kumpelekea mtu kupata tatizo hili la PID? Sababu kubwa ambazo zinamweka mtu kwenye hatari ya kuweza kupata tatizo hili la PID ni kwamba, ndugu yangu, unapokuwa unashiriki mapenzi mwanamke unapokuwa unashiriki mapenzi au ngono na mwanaume zaidi ya mmoja, inakuwa sababu ya kuweza kubadilishana wale bakteria, kwa sababu kuna wengine huwa wanakuwa ni normal flora wanapokuwa kwenye viungo fulani. Na sasa unapokuwa unashiriki mapenzi na mwanaume zaidi ya mmoja unakuta mwanamke amekutana leo na mwanaume huyu, kesho na mwanaume huyu, na ndio maana tatizo hili linawapata haswa wale wanawake ambao hawajatulia na pia na wale wanawake ambao wanafanya biashara ya ngono, kwa sababu wanakutana na wanaume tofauti tofauti. Kwa siku wanaweza kukutana na wanaume hata watatu wanne. Na sasa mwanamke unapokuwa unashiriki mapenzi na mwanaume zaidi ya mmoja, unajiweka kwenye hatari ya kupata tatizo hili la PID, kwa sababu kwenye viungo vya uzazi vya mwanamke kule ndani huwa kuna normal flora, yani ni bakteria pamoja na fungus ambao ni walinzi ambao hawana shida. Na sasa unapokuwa unakutana na mwanaume mmoja, zile mbegu zinapokuwa zinaingia kule, basi hawa normal flora wanakuwa wanazizoea zile. Lakini unapokutana sasa na mwanaume mwingine naye akaweka mbegu zake wanaona kama wamevamiwa, kwa hiyo wataanza kupambana kwa sababu wanaona wamevamiwa. Hivyo basi kule kwenye mazingira ya viungo vya uzazi kutaanza kuharibika na kupata tatizo hilo la PID. Na kwa hiyo ndugu yangu mwanamke, unapokuwa unashiriki mapenzi na mwanaume zaidi ya mmoja, inakuwa sababu ya kupata tatizo hilo la PID. Sababu nyingine ni kwamba unakuta mwanamke huyu anapata tatizo hili la PID anapokuwa aidha alikuwa na UTI au fungus hajajitibu vizuri. Mwanamke unapokuwa na UTI au fungus kama haijatibiwa vizuri, vimelea vile vile vya magonjwa ambavyo vilisababishwa UTI au fungus, kama haijatibiwa vizuri, vinaendelea kuzaliana kwa wingi na kuweza kupanda juu mpaka kwenye shingo ya kizazi, kwenda kwenye mji wa mimba, kwenye mirija pamoja na kwenye viwanda vya mayai. Kwa hiyo mwanamke ukiwa na UTI au fungus, jitahidi uitibu kikamilifu. Usipende kutibu tu kienyeji yenyeji, yani kutana na wataalamu. Na kama ulikuwa na tatizo hilo, nitataja namba zangu pale mwisho, utasaidika ndugu yangu. Kwa hiyo ukiwa na UTI au fungus ambayo haijatibiwa vizuri, inakuwa sababu ya kupata tatizo hili la PID, yani pelvic inflammatory disease. Sababu nyingine ambayo inapelekea kuchochea kupata Tatizo hilo la PID ni kwamba mwanamke huyu anapokuwa tunasema ameingia anapotumia yale mataulo ya kike, yani zile pads, yale mataulo ya kike bwana, wanawake inatakiwa wapendelee zaidi mataulo ya kike ambayo yana asili ya pamba. Unapotumia zile ambazo zina plastiki kwa wingi, alafu unakaa nayo kwa muda mrefu, ule ujoto ujoto kadi unapokuwa unaongezeka pale, unakuwa unatengeneza vimelea mbalimbali vya magonjwa ikiwemo kina fungus pamoja na bakteria mbalimbali. Hivyo ukiwa unatumia ile mataulo ya kike zile pads, ukakaa nayo kwa muda mrefu, inakuwa sababu ambayo inachochea pia kuja kupata tatizo hili la PID. Lakini wengine wanapata tatizo hili la PID wanapokuwa wamejifungua. Mwanamke anapokuwa anajifungua, wengine unakuta ule msamba, yaani tukisema msamba, ile katikati ya sehemu ya haja kubwa na kwenye kiungo cha uzazi huku mbele pale katikati ndio kuna msuli pale. Sasa mwanamke anapokuwa anajifungua, tunasema ile sehemu yake ya kiungo cha uzazi inaweza ikachanika kidogo. Kwa sasa ule msamba kadi unavyokuwa unakuwa mkubwa zaidi, kadi unavyoendelea kuchanika, ni kwamba ile ngozi inakuwa inachanika. Hivyo basi kunakuwa na vimelea mbalimbali vya magonjwa kipindi cha kujifungua. Msamba unapokuwa unachanika pale, ile ngozi kwa sababu inakuwa inachanika, vile vimelea vya magonjwa aidha bakteria au fungus, inakuwa rahisi wao kuweza kupita pale na kuweza kuingia kwenye viungo vya uzazi. Kwa hiyo wengine wanapata wanapokuwa wanajifungua. Lakini mwingine anapata tatizo la PID anapokuwa tunasema ndugu yangu huyu anapokuwa amewekewa njia mbalimbali za uzazi wa mpango ikiwemo ile kitanzi. Mwanamke anapokuwa anawekewa kitanzi, kama yule mtaalamu hajazingatia usafi na anawekewa kile kitanzi na mtu ambaye sio mzoefu, basi kunakuwa na vimelea vya magonjwa ambavyo pia vinaingizwa vinaenda mpaka kwenye viungo vya uzazi. Hivyo basi kuna wengine wanapata matatizo haya ya PID wanapokuwa wamewekewa ile njia ya uzazi wa mpango ambao unaitwa kitanzi, ambao kitaalamu unaitwa intrauterine contraceptive device, manake intrauterine contraceptive device, zile ndio kitanzi chenyewe. Sasa kama kinawekwa na mtu hajazingatia usafi, unaweza kupata. Na kwa sababu ziko nyingi, lakini hizo ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zinawapelekea wanawake kupata PID. Utanitafuta kwa namba zangu za 0629 61 46 13, yani 0629 61 46 13 au 0766 68 99 5. Kutakuwa na mwendelezo wake ndugu yangu, kwa hiyo endelea kufuatilia kupata mwendelezo wa dalili pamoja na tutaangalia na madhara na namna gani ya kutatua tatizo hili. Asante.